Mara zote mwanadamu anakuwa anafanya uovu kwa lengo la kutafuta tulizo na faraja au aufurahishe moyo wake. Kila kizuri au kibaya anachokifanya mwanadamu. Nilipokuwa binti, nilikuwa nafanya umalaya. Nilikuwa nikijua nitapata mwanaume ambaye atanipenda, ambaye atanionyesha upendo. Mara zote wanadamu tunakuwa tunapenda kupendwa, kuthaminiwa. Hata kama tunafanya uovu, tunakuwa tunatamani thamani yetu iwe juu na tupendwe pia. Lakini hatujui kuwa tunavyofanya mabaya ndivyo tunazidi kupoteza thamani yetu machoni petu wenyewe, machoni pa watu na machoni pa Mungu. Thamani yangu ilishuka sana sana sana. Nilikuwa nikitafuta sana upendo, nilikuwa nikitafuta sana sana kuthaminiwa, lakini haikuwa hivyo. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu Mbarikiwa na mama yangu Salome. Nawashukuru sana kwa kuwa nilitamani kuonyeshwa upendo kama mtoto, na kwao upendo huo niliupata. Nilitamani kuona nathaminiwa, kwao thamani yangu iko juu sana, na wamenifanya nifurahie kuwepo duniani, wamenifanya nifurahie kuishi wakati nilikuwa sitamani kabisa. Nilikuwa naona ni kama mtu ambaye nachukiwa na kila kitu, ni mtu ambaye nachukiwa na kila mtu. Nilikuwa najichukia mpaka mwenyewe, lakini wao wamenifanya nifurahie kuishi. Nawapenda sana wazazi wangu. Katika vitu vya dunia, kitu muhimu kwenye maisha yangu ni wokovu na Mungu. Lakini katika vitu vya duniani, wao ni namba moja kwenye maisha yangu. Ni kwa sababu wao ni sababu ya mimi kumjua Mungu, ambaye huyo Mungu ameweza kunipa tulizo kwenye moyo wangu. Mbarikiwa na Salome wamenilea kama mtoto, kama mtoto wao wa kumzaa. Wamenionyesha upendo wote ambao nilitamani ningeupata kwa mtu yoyote. Wamenionyesha upendo ambao hata najua kumbe Mungu ni pendo, kumbe Mungu yuko hivi. Kumbe na mimi ni mtu. Ninashukuru sana kwa Mungu kunikutanisha nao. Nashukuru sana na ninawapenda sana. Moyoni mwangu wana thamani kubwa sana. Moyoni mwangu baba, mama, mna thamani kubwa sana. Furaha yenu mmekuwa mkishare na mimi, na ndio maana hata huzuni yenu, maumivu yenu, na mimi pia nimekuwa nikishare na nyie. Natamani sana ningeweza kuwafurahisha. Natamani ningekuwa mtoto ambaye nawafurahisha sana, lakini bado sijajua nifanye nini.
Basi limekuwa ni ombi langu kwa Mungu kwamba Mungu, tumia njia yoyote kuwafariji wazazi wangu. Ni watu ambao wametufariji sisi kikosi kazi wote, ni watu ambao wamekuwa faraja kwenye maisha yetu, wametufariji sisi. Walikuwa wakitusisitiza kutenda wema, wamekuwa wakitusisitiza kutenda wema, na sisi kufariji wengine kama wao walivyotufariji. Basi Mungu, wala hukumbuka vile ambavyo mioyo yetu ilikuwa imeumia sana, na wao wakaweza kuituliza kwa kutuingizia kipande cha Mungu ndani yetu. Basi limebaki ni ombi langu kwamba Mungu, tumia njia yoyote. Lakini nashukuru sana kwa upendo wao kunithamini na mimi ambaye nilikuwa nimekatia tamaa, nimejikatia tamaa, nilikuwa nimejichukia, hata nachukia na wengine. Nawashukuru sana na ninawapenda sana sana. Upendo wenu kwangu ndio umenifanya nisione sababu ya kutenda dhambi. Kuna kipi ambacho natafuta? Nisione umuhimu wala nisione kingine kizuri chochote isipokuwa Mungu. Naye nimemwona ananipenda kupitia nyie. Kipi cha maana kingine? Mwanadamu anafanya uovu kwa lengo la kutaka kufurahisha moyo wake, kufariji moyo wake, kwa ajili ya kutafuta upendo. Nami nimekuja kwa Mungu kupitia nyie, amenionyesha upendo. Nawapenda sana. Wapate lolote, nawapenda. Mupitie wapi, nawapenda. Na kadri mnavyopita kwenye maumivu, ndivyo upendo wangu kwenu unazidi kukua siku hata siku. Kadri mnavyopitia changamoto, ndivyo moyo wangu unazidi kuamini sana na kuwapenda sana. Ndivyo thamani yenu kwangu inapanda sana. Mmenifundisha kumjua Mungu. Mmenifundisha Mungu ni nini. Sikuwahi kujua kuwa Mungu ni kutenda wema. Nawapenda sana.